Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amejipata pabaya hii leo kwenye kikao cha Seneti kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi, maseneta wakimtaka kujiuzulu. Murkomen alikabiliwa na wakati mgumu kuyajibu maswali ya maseneta, namna anavyoarifu mwanahabari Grace Ng'ang'a.
Kivumbi kilichifuka kwenye bunge la Seneti Jumatano, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alipokuwa akijibu maswali ya maseneta kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi.
Fortunately, the Constitution did not give me the eyes to see who is culpable. Those eyes have been given to the investigatory authorities under 245 of the Constitution, and that is why you rightly invited me, but also invited the independent institutions.
Jibu hili la Murkomen liliwakera maseneta ambao walimtaka kujiuzulu kwa kutowajibika kuhusiana na kifo cha Ojwang.
Please, for the respect of this young man, you are yet to grow a child up to the age of 31. Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket.
It's actually a shame. CS Murkomen, you can and you must do better. On this one, you can and you must do better. You must be the first person demanding answers before we even bring you here.
We are here pained for what the police have done. Murdering a Kenyan in a police cell. Somebody's only child. How heartless can you guys be in the police force?
Maseneta pia wakimsuta Murkomen kwa kuonekana kutochukua usukani inavyostahili kuhusu kesi ya Ojwang, akiwa kimya na kuachia makundi mengine.
Resign. You cannot be an inspiration to be in cabinet.
You say you have no eyes, CS, while we have seen you recently having very sharp eyes on political comments made by people, and you have been actually calling for the arrest of people making political statements that are not suitable to you. How can you have no eyes when a young man has lost his life in the hands of the police?
And you have children. All of you have children. I also have children. Nobody will have any joy when you see somebody's son die.
Ila Murkomen akijitetea vikali alisema kulingana na katiba hawezi kuhusishwa na uchunguzi wa moja kwa moja wa kesi hiyo.
I confined myself, Mr. Speaker. I zeroed in on Article 245, subsection 4, Mr. Speaker, for purpose of the investigation, specific investigation touching on this particular gentleman.
Yote 9 10, Murkomen alisema serikali itahakikisha ukweli utajulikana na haki kufanyika kuhusiana na mauaji ya Albert Ojwang. Grace Ng'ang'a, KTN.
Mtazamaji, ukiyatafakari hayo, tuingie madukani. Tunarejea na taarifa zaidi kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang na kusihi usiende mbali.